بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى في ذكر صفات عباد الرحمن: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. Tumesoma kuanzia aya ya 72 mpaka aya 77 ambapo ni mwisho wa sura, ikiwa lengo kama tulivyoahidiana kwenye majlisi ya leo insha Allahu taala tunahitimisha sifa zilizosalia miongoni mwa sifa za Ibadur Rahman zilizotajwa na Allah Azza wa Jalla katika Suratul Furqan. Na aya hizi tulizozisoma kuanzia 72 mpaka 77 zimebeba sifa tatu za Ibadur Rahman, ambapo leo tukimalizia hizi tatu walau kwa mukhtasari tunakuwa tumepata jumla ya sifa nane, na mwishoni insha Allah taala tutazitaja tena hizi nane kwa mukhtasar. Ni sifa chache, lakini ni sifa zilizowafanya hawa waja kuwa ni vipenzi wa Allah Azza wa Jalla wanaostahiki rahma za Allah Azza wa Jalla fi dunya wal akhirah, na ni sifa ambazo yamkini kila mmoja miongoni mwetu akajipamba na sifa hizo. Kwa hiyo leo tunaanza na sifa ya sita, ya saba na ya nane. Sifa yao ya sita kwa mujibu wa Qur'an ipo kwenye maneno ya Allah Azza wa Jalla, walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru billaghwi marru kirama. Sifa hii inaelezea bu'duhum an majalis al-batil wal munkarat. Ibadur Rahman miongoni mwa sifa zao wanakuwa mbali na vikao vya batil, vikao ambavyo vimesheheni mambo ya munkar. Hii ni sifa miongoni mwa sifa za Ibadur Rahman, wanakuwa mbali na kila kikao chenye batil, wanakuwa mbali na kila kikao ambacho ndani yake linafanywa jambo au yanafanywa mambo ya kumkasirisha na kumkosea Allah Azza wa Jalla. Allah anasema walladhina la yashhaduna zur. Na Ibadur Rahman ni wale ambao hawatoi ushahidi wa uongo. Taban aya hii imetafsiriwa kwa tafsiri mbalimbali. La yashhaduna zur, hawatoi ushahidi wa uongo, ni kikao cha batil cha kutoa ushahidi wa uongo. Walladhina la yashhaduna zur ni wale ambao hawashuhudii, wanakuwa hawapo pale ambapo pana mambo ya batil na miziki, pia ni kikao cha batil kinachosikilizwa mziki. Walladhina la yashhaduna zur, miongoni mwa tafsiri ni azur bimaana a'yadul mushrikin. Ibadur Rahman ni wale ambao pia hawahudhurii, hawawepo pale ambapo panakuwa na idi za washirikina, sehemu ambayo yanafanyika mambo yanayomkasirisha Allah Azza wa Jalla. Ndio maana tukatengeneza anwani inayobeba yote haya, bu'duhum an majalisi albatil wal munkarat, wanakuwa mbali na vikao vya batil. Kikao chochote chenye aina yoyote ya batil, kikao chochote chenye aina yoyote la jambo baya lisilopendwa na Allah Azza wa Jalla, Ibadur Rahman wanaepukana na vikao hivyo. Fayadkhulu fi hadha anwa' min almajalis, inaingia chini ya anwani hii aina kadhaa ya vikao. Miongoni mwa hivyo vikao ambavyo watu watakaa kufanya madhambi mbalimbali kama vile kusengenya, istihza, uongo na mambo mengine mbalimbali. Watu wa batil penye uongo hapa hawakai, yani watu wa haki, afwan, Ibadur Rahman kwenye vikao vya kuzungumza uongo wao hawakai.
Ibadur Rahman kwenye vikao vya kusikiliza miziki wao hawakai. Ibadur Rahman kwenye vikao ambavyo ndani yake kuna kusengenya wao hawakai. Kila kwenye batil Ibadur Rahman wanajiepusha na vikao hivyo. Na hivi ndivyo ambavyo Muislamu unatakiwa uwe. Mmekaa watatu wanne, mmoja anaanza kuzungumza uongo, mkanye. Huwezi kumkanya, ondoka. Ndio utaratibu, kwa sababu ukiendelea kubaki hata kama hupendi, lakini kubaki kwako ni ishara kwamba unapenda. Mmekaa kwenye kikao, watu wanaanza kusengenya, kapita shekhe fulani wanamla nyama, kapita muumini fulani wanamla nyama, kapita mwanamke fulani wanamla nyama. Kiepuke hicho kikao. Ukiendelea kubaki, hii ni ishara kwamba umeridhia. Mtume alayhi salatu wassalam anatupa namna tatu za kuzuia munkar na jambo ovu. Anasema katika hadithi ambayo kila mmoja wetu anaijua, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fabilisanihi, fa in lam yastati' fabiqalbihi, wa laysa waraa dhalika min al-iman habatu khardalin, au dhalika adhafu al-iman fi riwaya. Atakayeona jambo ovu miongoni mwenu alizuie kwa mkono wake kama ana mamlaka hiyo, asipoweza kwa ulimi wake kama ana uwezo wa kusema, asipoweza azuie munkar kwa moyo wake. Na hii ndiyo daraja ya mwisho ya imani. Na katika kuzuia kwa moyo ni kuepuka pale palipo na munkar. Allah azza wa jalla anamwambia Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, waqad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Waqad nazzala alaykum fil kitab, tayari tumeshawateremshia ndani ya kitabu Al-Qur'an, an idha sami'tum ayati llahi, kwamba mnaposikia aya za Allah, yukfaru biha wa yustahza'u biha, zinakufuriwa na zinachezwa shere, fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi, msikae na hao watu wanaozifanyia istihza aya za Allah azza wa jalla, ondokeni katika vikao hivyo, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, msijumuike nao mpaka waingie kwenye mazungumzo mengine. Kwa nini? Innakum ay idha ijtama'tum ma'ahum idhan mithluhum, hakika nyinyi mkiendelea kujumuika nao mtakuwa kama wao, hata kama hutachangia mada, hata kama hutashiriki, lakini kikao panazungumzwa batil, aya za Allah zinakufuriwa, aya za Allah zinachezwa shere, na wewe umebaki, hukumu yao na hukumu yako ni sawa. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah atakwenda kuwakusanya wanafiki na makafiri wote katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo unapokaa kwenye kikao pakawa na batil, kiepuke hicho kikao, kwa sababu hiyo ni sifa miongoni mwa sifa za ibadur rahman. Na miongoni mwa vikao vya batil ni ile umekaa sebuleni kwako au popote umefungulia TV, kinachozungumzwa, anayezungumza ni mtu wa batil na anachokizungumza ni kitu cha batil, na miongoni mwa batil ni bid'a. Umefungua TV, anayezungumza anaeneza bid'a, anafundisha bid'a, anafundisha ukafiri, anafundisha munkar. Ukiendelea kufungulia TV yako au redio yako, umekaa sebuleni unasikiliza, tayari hiki ni kikao cha batil, na maelekezo unatakiwa ukiepuke, na kuepuka ni kuzima TV au kuzima redio. Kadhalik kuna baadhi yetu kwenye simu zao wanaweka ringtone miziki. Kwa hiyo kila simu inapopigwa ni nyimbo ya msanii fulani, songi la msanii fulani, anatembea na batil. Kuachilia mbali kukaa kwenye kikao cha batil, huyu maisha yake yote anatembea na batil. Muislamu hatakiwi kuwa hivyo. Wa aidhan, miongoni mwa majalis yanayoingia kwenye batil ambayo Muislamu anatakiwa aepuke vikao hivyo, almajalis allati tuqamu fiha a'yadul mushrikin, ni vile vikao vya sherehe za washirikina, na yanayofanyika ndani ya sherehe hizo ni mambo ya kumkosea Allah azza wa jalla, ni mambo ya kumkasirisha Allah azza wa jalla. Almu'minuna yatajannabuna tilka almajalis, waumini wanaepuka vikao hivyo.
Sisi Waislamu jamani, tuna siku zetu za furaha. Tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Allah ameelekeza ndani ya Qur'an, likulli ummatin ja'alna mansaka. Wengine wakafasiri Idi kwamba kila umma tumewapa idi zao, na sisi tuna idi zetu, na idi zetu ni ibada. Mtume alayhi salatu wasallam alipokwenda Madina aliwakuta watu wa Madina wana siku mbalimbali za kusherekea, mara na sherehe hii, mara sherehe ile. Akawaambia Allah azza wa jalla amekupeni idi mbadala, mwache sherehe zote hizi msherekee hizi idi mlizopewa na Allah azza wa jalla, Eidul Fitr na Eidul Adha. Ndio idi ambazo Muislamu anatakiwa asherekee. Kuna ziada na hii idi ya kila wiki ambayo ni yaumul Jumaa kama ilivyothibiti kwenye baadhi ya athar. Sasa Muislamu kushiriki kwa namna yoyote kwenye idi za washirikina, na la shaka yanayofanyika huko ni mambo ya kumkasirisha Allah azza wa jalla, hii ni kinyume na Uislamu. Fa ibadur rahman la yashhaduna zur, ay la yashhaduna a'yad al-mushrikin, hawahudhurii katika vikao vya idi za washirikina. Utashangaa, mimi niliwahi kuja kusikia kwamba kuna baadhi ya Waislamu kuna zile sherehe wanakuwa wanakesha kanisani, sijui inakuwaga nini ile ya kukesha nini ile. Kuna baadhi ya Waislamu eti kwa sababu wana marafiki zao wako nao pamoja, wako kwenye kazi moja, wameshibana sana kwa ajili ya kuwasapoti, na wao wanakwenda makanisani, wanakwenda kukesha. Sakhtullahi yanzilu alaihim, hasira za Allah azza wa jalla zinawateremkia hawa watu. Wewe Muislamu unafuata nini? Fa ibadur rahman la yahdhuruna mithla hadhihi almajalis, ibadur rahman hawahudhurii katika vikao hivyo. Lakini kadhalika miongoni mwa yale ambayo yako wazi katika maana ya aya hii, walladhina la yashhaduna zur, ibadur rahman kadhalika hawahudhurii kwenye vikao vya kutoa ushahidi wa uongo. Muislamu kwenye kuzungumza kwake sio muongo, lakini kadhalika kwenye kutoa ushahidi sio muongo. Unapoitwa kwenye nafasi ya kutoa ushahidi na ushahidi wenyewe ukawa ushahidi wa kutengeneza, tajannab dhalika almajlis, kiepuke kikao hicho, unamkosea Allah azza wa jalla, kama ambavyo utakuwa ni sababu ya mtu kudhulumiwa haki yake. Unatengeneza ubaya fi dunya na unajiandalia makazi mabaya yaumul qiyamati, wakati wa kuhesabiwa na Allah azza wa jalla. Imekuja katika athari kwamba mu'min kuna mengi sana anaweza akayafanya, lakinahu la yakdhib. Lakini katika dhambi ambazo Muislamu kwake ni chungu sana, hawezi kuzisogelea, ni pamoja na dhambi ya kudanganya. Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wala yazalu ar-rajulu yasduqu yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Mtume anasema alaikum bisidqi, jilazimisheni na ukweli. Fa inna sidqa yahdi ila albirr, ukweli unapelekea kwenye wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na wema mwisho wake ni peponi. Wala yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, na mtu anapojipamba na ukweli na akawa anafanya makusudi kuzungumza ukweli, mbele ya Allah anaandikwa kuwa ni mkweli. Mtume alayhi salatu wasalam hakuwa anadanganya hata anapofanya mzaha, alayhi salatu wassalam. Wa wailun lilladhi yuhaddithu fayakdhiba liyadhhaka alqaum, na ole wake yule ambaye anahadithia akafanya makusudi kudanganya ili awachekeshe watu. Wailun lahu thumma wailun lahu. Anas ibn Malik anamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah innaka latamzah, ewe Mtume wa Allah, mbona hata wewe unafanya mzaha? Na inaposemwa mzaha mara nyingi watu wamezoea na uongo pia unaingia kwenye mzaha. Akasema naam, wala aqulu illa haqa, kweli nafanya mzaha lakini sizungumzi isipokuwa haki, isipokuwa kweli. Kwa hiyo Mtume hata kwenye mzaha wake hakuwa anazungumza isipokuwa kweli. Ibadur Rahman la yashhaduna zur, hawatoi ushahidi wa uongo. Wanapohitajika kutoa ushahidi wanazungumza ukweli. Japo ukiamua kuwa mkweli, amua kuvumilia kwa yale atakayokusibu, kwa sababu dunia haina muda wa kutafuta ukweli. Japo ukweli wenyewe utakuja kudhihiri mwisho wa siku.
Lakini dunia haina muda huo kwamba ukweli uko wapi. Hapana, kile wanachokiona ndio hicho hicho, watakuja kujua ukweli baadaye. Kwa hiyo unapokuwa mkweli umesimama pasawa, lakini huenda kuna misukosuko ukaipitia, ila mwisho wa siku kufaulu kutakuwa ni kwako. Qur'ani imetuelezea baadhi ya wakweli na mapito walioyapita. Wa kwanza si Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, alikuwa mkweli kwenye dawa yake, alikuwa mkweli katika kuwalingania watu. Angalia watu wa Maka walivyomfanya, miaka 13 hawamuelewi, lakini baadaye alikuja kupata nguvu miaka miwili tu baada ya kuhamia katika mji wa wapi? Mji wa Madina. Makka walimshawishi walivyoweza ili aache ukweli aungane nao wao. Akamwambia jamani, hapana, kwa gharama yoyote siwezi kuacha ukweli wangu, hata lau mtanimilikisha jua mliweke mkono wa kulia, mnimilikishe mwezi muweke mkono wa kushoto, hiki ninachokifanya siwezi kukiacha. Kama hamjanielewa kwenye hili, mwangalieni Nabiiullah Yusuf, jinsi ukweli ulivyomugharimu. Yule mwanamke alimtaka, akawa mkweli katika imani yake, akakataa. Fumanizi lililoelezewa ndani ya Qur'an ndio hili, baada mwenye nyumba amekuja. Nabiiullah Yusuf akaendelea kuwa mkweli tu. Qala hiya rawadatni an nafsi, huyu mama ndo amenitaka mimi, sina maelezo zaidi ya hayo. Ukweli ule ukamgharimu, akapelekwa ndani. Yaani ilikuwa anaweza kuyatengeneza na yule mama, kwa sababu mama alikuwa na sauti kwa mumewe yule. Mama, sasa usijali, kile ulichotaka tutafanya, hebu mtulize bosi aache kunitia ndani. Yeye akabaki na ukweli wake. Na Qur'ani inatuelezea kwamba alikuwa na mambo mawili tu ya kuchagua, akubaliane na fitna za wanawake au aende ndani. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akum minal jahilin. Ewe Allah, bora mimi nifungwe kuliko kuingia kwenye mitego ya wanawake, niepushe ya Allah. Kweli ikafungwa. Falabitha fi sijni bid'a sinin, akakaa jela miaka kadhaa. Alikuwa anakosa gani Yusuf mpaka akae ndani? Kosa lake ni nini? Ukweli wake tu. Kosa lake ni ukweli wake, sababu alikuwa mkweli katika iman, alikuwa mkweli katika uaminifu. Akaambia yule mwanamke, wewe mama, wewe, mimi nimepewa heshima, nafasi, naishi katika kasri, unataka leo nimvunjie heshima aliyeniweka hapa? Haiwezekani. Amekuwa mkweli katika kutunza heshima za watu, amekuwa mkweli katika imani yake, hatimaye akaangukia wapi? Jela. Lakini mwisho wa siku ukweli ulikuja kubainika. Allah kaonyesha ukubwa wake, mfalme huku kaota, watu wote wameshindwa kufasiri ndoto, ikaonekana atakayeweza ni Yusuf. Jamani, mfuateni Yusuf. Wapi? Jela. Yusuf kafuatwa, mfalme kaota 1 2 3 4, akasema tafsiri yake ni 1 2 3 4. Mfalme amefurahi, mashallah. Hawa watu walio huru wameshindwa kujua maana ya hii ndoto, mfungwa ndio ameifasiri. Huyu mbona mtu muhimu sana, mtoweni, aletwe uraiani. Kafuatwa Yusuf na jeshi kabisa, amepata msamaha wa mfalme. Yusuf kagoma kutoka. Sema sitoki kirahisi namna hiyo. Ala, kuna nini? Mfalme sikataka nitoke, nendeni kwa mfalme mwambieni hivi. Hawakusanyi wale wanawake wale waliojikatakata kipindi kile wakiwa wanaongozwa na yule mama. Aulize, nyinyi mlikuwa na nini na Yusuf mpaka mmejikatakata? Yusuf kawakosea nini? Mfalme akaona sharti dogo, akawakusanya wale wanawake. Ma khatbukunna idh rawattunna Yusufa an nafsi, ilikuwaje nyinyi wakati ule mnamtaka Yusuf? Nani alikuwa mbaya kati ya nyinyi na yeye? Qulna hasha lillah ma alimna alayhi min su. Yule mwanamke akazungumza sasa, yule mwamba, qalat imra'atu al-aziz al'ana hashasa al-haqq ana rawadtuhu an nafsihi. Yule mama akasema sasa hivi naweka kila kitu wazi jamani, mimi ndiye niliyemtaka Yusuf. Watu na kule mwanzo alipofumaniwa alikataa. Qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'a illa an yusjana au adhabun alim. Hakuna malipo kwa yule ambaye anataka kufanya ubaya kwa familia yako isipokuwa atiwe ndani au adhabu kali. Akikusudia Yusuf alikuwa anataka kumfanyia ubaya. Mwishoni anakuja kusema ana rawatuhu An nafsi. Huu ulikuwa uongo, lakini mwisho akaja kusema kweli, ana rawatuhu an nafsi wa innahu la minas sadiqin. Yusuf huyu ni mkweli, mama anasema mimi ndiye niliyekuwa namtaka. Ukweli umemweka jela Yusuf miaka kadhaa. Kwa jaribu kuwa mkweli, lakini kubali kwamba ukweli kuna wakati unaweza ukakutikisa, lakini mwisho wa siku kama wanavyosema Waarabu, tahta raghwati as-sarih, chini ya povu kuna maziwa safi. Sasa povu ni uongo, maziwa safi ni ukweli. Na siku zote maziwa yakishatulia, lile povu linapotea, kinachoonekana ni maziwa yenyewe. Ukweli huwa hauna nguvu jamani, uongo huwa hauna nguvu. Ndio maana wenyewe wanasema maneno ya hikma, unapokuwa muongo kuwa na kumbukumbu sana. Idha kunta kadhuban fakun dhakura. Unapoamua kuwa muongo, basi akili yako hiyo inafanya kazi sana, la sivyo kwenye uongo wako unaweza ukabainika hapo hapo kuwa ni muongo. Kuna mwalimu mmoja anatusimulia habari za waongo. Yeye alikuwa anatumia kanuni kwamba uongo una mguu huu, uongo una mguu mmoja tu, yani ndio huo huo wa kuinua juu, ndio huo huo wa kusimamia. Anasema kuna nchi fulani iliingia vita, idadi ya wanajeshi ni wachache. Kwa hiyo ikawa wanajeshi wanapita majumbani kuangalia vijana mabarobaro, unachukuliwa mafunzo siku mbili tatu, unaingia vitani. Vijana wengine waoga, sasa wamekwenda nyumba fulani, wanagonga, kuna kijana mle ndani yuko peke yake, hayuko tayari kwenda kwenye mafunzo ya kijeshi ili aingie vitani. Alichofanya, akachukua shungi akavaa mtandio, akajifunika kichwa, anatoka kutoa taarifa kwamba niko mimi tu humu. Sasa maskini, kumbe kweli uongo na mguu mmoja. Alichosahau yule bwana ana ndevu, kile kimtandio akakiweka, si wanaekaga huku. Sasa ukiweka huku na una ndevu hizi zote ziko nje hizi. Kwa hiyo kapiga kimtandio chake vizuri, hajajiangalia maskini, kapiga kimtandio, ametoka pale, jamani, hawamo, nimebaki mimi tu, mama mwenye nyumba. Akaambia kama wewe ndio mama utakwenda, unatufaa kwa ndevu hizi, twende. Alijaribu kudanganya, lakini uongo ukamshinda. Ashahid, Muislamu anapotoa ushahidi hatakiwi kuzungumza isipokuwa ukweli. Allah anasema wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, mnapozungumza kuweni waadilifu. Hii ni kuzungumza katika kutoa ushahidi. Walau kana dha qurba, hata kama mnaowatolea ushahidi ni watu wenu wa karibu, hata kama unayemtolea ushahidi ni jamaa yako. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Yani Muislamu unajua hata kama unayemtolea ushahidi ni adui, unatakiwa useme ukweli, usimlalie kwa sababu ni adui yako. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Chuki mnazowachukia watu zisiwapelekee kuto kufanya uadilifu. Fanyeni uadilifu. Uadilifu ndio kitu kilicho karibu na uchamungu. Walladhina la yashhaduna zur. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja anawaeleza masahaba baadhi ya madhambi makubwa. Amezungumza alipofikia kutaja ushahidi wa uongo, wa kana muttakian fajalasa faqal ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Bwana Mtume kakaa vizuri akamwambia, jamani, chungeni katika madhambi makubwa ni kuzungumza uongo na kutoa ushahidi wa uongo. Kwa hiyo Muislamu ni mkweli katika kila hali. Muislamu ni mkweli katika kila hali. Na wanachoeleza wanazuoni, ikiwa hakuna budi, unaona uongo ndio utakao kuokoa, japo uongo hauokoi, lakini ikiwa hakuna budi usitumie uongo, tumia mafumbo. Inna fil ma'aridi lamanduhatun anil kadhib, kwenye mafumbo kuna pongezi ya kutumia uongo. Yani unapotumia mafumbo utapongezwa kuliko unapotumia uongo. Uongo hustahiki pongezi. Kwa hiyo ibadur rahman katika sifa zao, bu'duhum an majalis albatili wal munkarat, wanajiepusha na vikao vya batil, vikao vyenye mambo ya munkar. Mmekaa watatu wanne, mmoja anaanza kuvuta sigara, kama huwezi kumkataza ondoka. Mmekaa wawili watatu, mmoja anaanza kusengenya, kama huwezi kumkataza ondoka. Mmesimama wangapi hivi usiku, mmoja ameanza kutoa jani lake, anatafuta taksima, kama huwezi kumkataza ondoka. Walladhina la yashhaduna azur. Usije ukasema lakini mimi sijafanya, mimi nilikuwa nipo tu. Hapana.
Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu anasema kama hutaki kutuhumiwa, kaa mbali na vikao vya tuhuma. Kama hutaki kutuhumiwa, kaa mbali na vikao vya tuhuma. Tumekuona unaingia baa, sisi tukisema umeenda kunywa tumekosea? Baa watu wanafanya nini jamani? Hey, kikubwa kule ni kunywa. Kwa hiyo tukisema fulani amekunywa, inawezekana hatuja kuona unakunywa kweli, lakini umeingia baa, tutakuwa na nguvu nguvu za kukutuhumu. Ili tusikutuhumu usiingie huko. Unifuatana na mlevi, tutasema na wewe pia mlevi. Ili tusikuite mlevi, usifuatane na mlevi. Kwa hiyo kama unataka heshima yako ilindwe, basi usiingie sehemu ambazo itakuwa ni sehemu tata. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi wa man waqa fi shubuhat waqa fi alharam. Mtume huyu jamani, faman ittaqa shubuhat faqad istabra lidinihi wa 'irdihi, anayeepukana na mambo ya shubha ya utata utata ameitakasa dini yake na heshima yake. Waman waqa fi shubuhat waqa fi alharam, na anaingia kwenye shubha ameingia kwenye haram. Maana hata ukitaka heshima yako ilindwe, basi jitengenezee mazingira ya heshima hiyo kulindwa. Usibaki na watu wa shari, watu wa batil, alafu unasema mimi sihusiki. Mbona umeongozana nao? Mbona umesuhubiana nao? Mbona umekaa nao? Wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Hii ni sifa sita tumesema leo tunakwenda kwa haraka haraka. Sifa ya saba, japo hapo hapo Allah anasema wa idha marru billaghwi marru kirama. Na hawa ibadur rahman ambao hawakai kwenye vikao vya batil, wanapopita sehemu yenye batil marru kirama, wanapita na heshima zao. Bimaana hawashiriki kwenye ile batil, wanapita ile hali wanalinda heshima zao, kwa sababu wakiingia hata kama hawatafanya watasemwa vibaya. Sifa ya saba inibebwa na kauli ya Allah azza wa jalla, walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana. Maana ya hii sifa ta'dhimuhum likalamillah wa amaluhum bima fihi, wanayatukuza maneno ya Allah azza wa jalla na wanayafanyia kazi yaliyomo ndani ya maneno ya Allah. Ibadur Rahman walivyo ndivyo ambavyo kila mu'min anatakiwa awe. Tuiheshimu Qur'an, maneno ya Allah, na tuyafanyie kazi yale yaliyomo ndani ya Qur'an. Hakadha almu'min. Na mu'mini siku zote anaposomewa maneno ya Allah anatakiwa akome, akanyike na kile anachokifanya. Usiwe katika wale ambao wakiambiwa ittaqillah anakuwa na kiburi, anasema wewe ni walikuwa kunihusia nini ucha Mungu? Kweli kweli ni usiwe ucha Mungu, lakini na wewe. Hiki ni kiburi, kwa sababu wasia juu ya kumcha Allah azza wa jalla ni wasia wa Allah ndani ya Qur'an kutuhusia sisi. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, kafa bil mar'i ithman an yuqala lahu ittaqillah fayaqulu alayka nafsaka mithluka la yansahuni. Anasema inatosha kuwa mtu amepata madhambi pale anapoambiwa mche Allah, akamwambia aliyempa nasaha, niondokee, wewe ni wakunipa nasaha mimi? Jamani, niache mimi lakini siuchukue hizi nasaha. Ninapokuambia Allah anasema usifanye hili, mimi sifai, na huo wasia pia hufai. Hii ni alama ya kiburi. Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bilithmi fahasbuhu jahannam wa labisa almihad. Wapo baadhi ya watu wanapoambiwa mche Allah, anapata kile kiburi cha madhambi, kwamba kweli kumcha Allah kupo, lakini wakusema hilo sio wewe. Hapana jamani. Inawezekana sasa hivi tunazungumza kuna mtu yuko pale nje hataki kusikiliza. Kwa nini mimi nimsikilize yule anajipya gani? Kiburi sio kiburi hicho. Ya kwangu mimi niachie, lakini nikisoma maneno ya Allah na hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam zichukue. Nasaha ya Ibilisi Mtume aliisapoti bana, ijekuwa binadamu muumini mwenzako. Ibilisi alimpa nasaha Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Abu Huraira akakabidhiwa baitu mali almuslimin. Kaingia shetani siku ya kwanza katika muonekano wa binadamu, kaiba. Kajitetea, Abu Huraira kamwachia. Asubuhi kaenda kwa Mtume, ya Rasulullah, kuna babu amekuja 1 2 3, nimemsamehe. Mtume akamwambia atarudi huyo.
Usiku wa pili akarudi tena, akajitetea, akaachiwa. Abu Huraira kwenda kameenda kwa Mtume siku ya pili, akamwambia atarudi tena. Siku ya tatu akarudi kweli. Amekuja katika muonekano wa babu mtu mzima hivi. Abu Huraira akamkamata akamwambia, leo sikuachii mpaka asubuhi na kupeleka kwa Mtume. Akamwambia Abu Huraira, kumradhi, niko chini ya miguu yako. Leo kuna kitu nakufundisha na kesho kweli sirudi tena. Unapokwenda kulala soma Ayat al-Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ukisoma hii Allah atakulinda na hakuna shetani atakaye kukaribia. Abu Huraira akamwachia. Asubuhi ameenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, kile kizee kimekuja, ila jana kimeniacha tofauti, kimenifundisha moja mbili tatu. Bwana Mtume akamwambia sadaqaka wa huwa kadhub. Hapa amekwambia kweli, japo huyu bwana siku zote ni muongo. Unamjua nani? Dhaka shetani, huyo ni shetani. Kwa hiyo shetani katoa nasaha zimekubaliwa, maadamu chimbuko lake ni kitabu cha Allah na sunna za Rasulullah. Kwa hiyo acha kiburi kwamba yule ataniambia nini. Sikiliza, akizungumza cha sawa chukua, cha batil muachie na batili yake. Hii inaitwa ni ta'dhim, kuyatukuza maneno ya Allah. Unatakiwa uyatukuze maneno ya Allah. Maadamu nasaha zinatoka ndani ya Qur'an, zipokee. Au hii Qur'ani kwako ndo haina maana? Itakuwa ndio maana yake. Kama unasomewa aya za Allah unaleta kiburi, hutaki kusikiliza, hutaki kujifunza kwa sababu kazungumza fulani, ni kiburi hiki jamani. Hakuna lugha tofauti na hiyo. Kwa hiyo ibadur rahman miongoni mwa sifa zao yuadhimuna kalam Allah, wanayatukuza maneno ya Allah azza wa jalla, kwa sababu yenyewe ni matukufu, yametoka kwa mtukufu. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Qur'an ni maneno mazito, ni ujumbe mzito. Ndio maana kwa utukufu wa Qur'an, kila atakayeshikamana na Qur'an Allah anampa sehemu ya utukufu, na kila kinachojihusisha na Qur'an Allah anakipa izza na utukufu. Inna Allah yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Kuna watu kupitia hiki kitabu Allah anawainua. Kina nani? Walioshikamana na Qur'an, wanaoiheshimu Qur'an. Wa yadh'u bihi akharin, na kuna wengine Allah anawateremsha, anawadidimiza wale ambao hawaijali Qur'an, hawana muda na Qur'an. Ta'dhimu kalamillah min sifati ibadi arrahman, kuyatukuza maneno ya Allah ni katika sifa za ibadur rahman, waja wa Allah azza wa jalla. Na katika kuyatukuza maneno ya Allah ni kuathirika na ule ujumbe uliomo ndani ya Qur'an. Yani unapoisoma Qur'an, katika maana ya kuitukuza ni usome biqalbin hadirin mutaathir, uisome kwa moyo uliopo unaoathirika. Ni kama vile hii Qur'ani haimuhusu mwingine tofauti na wewe. Na isiwe himma ya mmoja wetu ni kusoma na kumaliza, iwe himma ya mmoja wetu ni kusoma na kuzingatia na kuifanyia kazi. Mtume aliwahi kuikariri aya moja tu, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ilimliza hii aya alayhi salatu wassalam. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ukiwaadhibu ni waja wako, lakini ukiwasamehe hakika wewe ni mwenye nguvu, mwenye hikma. Hili jibu atalijibu Nabiullahi Isa yawm alqiyama atakapoulizwa na Allah azza wa jalla, a anta qulta linasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah? Mwisho wa jibu lake atasema hivyo, kama utawadhibu ni waja wako, kama utawasamehe wewe ni mwingi wa hikma, mwenye nguvu. Kwa hiyo mtume akawa anavuta picha ya wafuasi wake, ya umma wake, mpaka machozi yakamtoka usiku kucha alayhi salatu wassalam. Walikuwa wanaisoma Qur'ani kwa kuitafakari, na huku ni kuyatukuza maneno ya Allah azza wa jalla. Hii Qur'ani haijaletwa na kuteremshwa isomwe tu kama linavyosoma gazeti. Hapana. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albab. Allah ameteremsha hii Qur'ani ili watu wapate kuzingatia aya zilizomo ndani yake, na wale wenye akili wapate mawaidha na mazingatio. Kwa hiyo ta'dhimu kalamillah ni pamoja na kuyasoma maneno ya Allah kwa kuyazingatia. Ta'dhimu kalamillah ni pamoja na kuwaheshimu wale waliowabeba maneno ya Allah. Imekuja ajabu katika baadhi ya vitabu vya fiqh kwamba haifai kumnyoshea mguu mtu aliyehifadhi Qur'an kama amekaa mbele yako. Haifai. Kwenye baadhi ya vitabu kwamba kama mbele yako kuna mtu amehifadhi Qur'an, Unapokaa usimnyoshee miguu kama mlivyonyoosha baadhi yenu. Na mimi nimehifadhi Qur'an kwa taarifa yenu. Nimetaja tu kama mfano. Lakini katika kuyaheshimu maneno ya Allah Azza wa Jalla ni pamoja na kumheshimu yule aliyehifadhi Qur'an, kwa sababu Allah amempa hiyo heshima. Qala alayhi salatu wassalam, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Miongoni mwa heshima alizopewa duniani, anayewaongoza watu ni yule anayekijua zaidi kitabu cha nani? Cha Allah. Allah amempa nafasi ya mbele. Lakini pia siku ya kiyama watakaokuwa na daraja za juu ni wale waliohifadhi Qur'an. Yuqalu li sahibi al-Qur'an yawm al-qiyama iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Soma Qur'an tena usome vizuri, na kila unaposoma unapandishwa daraja yako ya mwisho ni pale utakapoishia. Kwa hiyo kama una juzuu 5 utapata daraja ya juzuu 5. Kama una 10 utakuwa juu ya yule mwenye 5. Kama una 15 utakuwa juu ya hawa wawili. Kama una 30 ndio upo kwenye kilele. Allah aliwainua ahlul Qur'an fi dunya wal akhirah. Kwa hiyo katika kuiheshimu Qur'an, kuyatukuza maneno ya Allah ni pamoja na kuwaheshimu hamalatul Qur'an, waliohifadhi Qur'an, kitabu cha Allah. Japo wamekuwa ni watu wa kawaida, bali mara nyingine hata walimu wa Qur'an wamekuwa ni watu duni katika jamii. Una mwalimu anakuja kufundisha nyumbani kwako kwa mwezi unampa 50,000. Kuna mtu anasema 50? 50 si nyingi, wanatoaga 25 tu. Lakini una mwalimu wa mathematics anakuja siku mbili kwa wiki, Jumamosi na Jumapili, kwa mwezi anaondoka na 300,000. Anafundisha plus, minus, divide, sijui kitu gani, khalas. Huyu wa Qur'an mashaallah, anayewatoa toa, anawatoa tongo watoto wako, familia yako, kuwaweka karibu na Allah. 25,000 hata nauli haimtoshi. Amekuja mwalimu kajaa majasho, amechoka. Na mara nyingine anakuja anaambia watoto wameenda kwa bibi yao. Watoto wamelala, subiri kwanza waamke. Iko wapi heshima ya kukiheshimu kitabu cha Allah? Kama hayo tunayafanya sisi wenyewe Waislamu, wasiokuwa sisi jamani watafanya nini? Kama sisi tunaidharau Qur'an na watu wa Qur'an, wasiokuwa sisi nini watafanya? La shaka wao itakuwa ni mimbabi aula kutudunisha na kututeremsha. Kwa hiyo tuyaheshimu maneno ya Allah kwa kuyafanyia kazi, kwa kuyazingatia, lakini kuwaheshimu wale ambao wameyabeba maneno ya Allah Azza wa Jalla fi sudurihim, katika vifua vyao. Hawa walikuwa ni watu maalum wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata misiba yao ilikuwa ni misiba maalum. Mnajua sababu ya Qur'an kuandikwa kwenye msahafu? Mnajua sababu yake? Ni msiba wa mahafidh. Ilitokea vita fulani, nafikiri ni vita vya Yamama. Watu walikuwa wanapigana na jeshi la Musailimatul Kadhab. Ilikufa idadi kubwa sana ya mahafidh wa Qur'an. Na wakati ule hapakuwa na msahafu. Waliohifadhi ndio wanaotegemewa kuwafundisha wenzao. Umar ibn al-Khattab akaja kwa Abu Bakar Siddiq, ya Amir al-Mu'minin, masahaba wengi waliohifadhi Qur'ani wamefariki. Kuna haja ya kufikiria namna sasa ya kuwa na msahafu, ili ikitokea wameenda wengi au hata wameenda wote, watu wana sehemu ya kurejea. Ndio chanzo cha kuandikwa nini? Sio kwamba kuna mfalme alikufa, kuna tajiri fulani alikufa, ni mahafidh. Mpaka leo sisi tunayo misahafu hii mashallah, na tunasoma kupitia misahafu. Ni msiba wa mahafidh umetuletea hii neema. Kwa hiyo hata misiba yao haikuwa ya kawaida, walikuwa wana heshima zao. Angalia wanapokufa watu, labda tukataka kuzika kwenye kaburi moja zaidi ya mtu mmoja, inafaa, lakini anayetangulia ni yule ambaye ana juzu nyingi zaidi. Yaani akifa imamu na wewe mwenyekiti ambaye unampa mshahara, mmekufa pamoja, tukaona tuwazike kwenye kaburi moja, imamu sikahifadhi Qur'an, na wewe labda una juzuu amma umesogea sogea una mbili tatu, yaani huyu imamu anakuwa imamu wako mpaka kwenye mwanandani. Kama tutaweka kaburi moja, yeye anakaa mbele yako hata kama mdogo, wewe unakaa nafasi ile ile ya imamu na maamuma, hata fil qabr, mpaka kwenye nini? Kwenye kaburi. Allah kampa hiyo nafasi sahibul Qur'an.
Kwa hiyo Ibadur Rahman wanayatukuza maneno ya Allah Azza wa Jalla na wanayafanyia kazi. Walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana. Katika sifa zao wanapokumbushwa, wanaposomewa aya za Mola wao mlezi, hawajifanyi viziwi au vipofu, wanasikiliza kwa kunufaika, wanaangalia kwa kuzingatia kadhalika. Jamani wenzetu, Qur'ani ilikuwa inawaathiri sana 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 sana. Sisi sijui yani tumekwama wapi. Hii Qur'ani Allah anasema law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Majabali. Aya hii siongeni kwetu. Law anzalna hadha alqur'ana, tulioteremshiwa sisi na ni wagumu hivi. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu, ay lara'ayta dhalika aljabal khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Jabali lingenyenyekea na ikiwezekana lingepasuka pasuka kabisa kwa kumuogopa Allah azza wa jalla. Sisi wanadamu tumeteremshiwa, tumekuwa wagumu kushinda majabali. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Nyoyo zetu zimekuwa na ususuwavu kama milima, kama mawe, bali hata kushinda mawe. Nasalullah salama. Tuithamini hii Qur'an kwa kuisoma, kuifanyia kazi pamoja na kuifundisha. Hiyo ni sifa katika sifa za Ibadur Rahman, kuyatukuza maneno ya Allah Azza wa Jalla, kuyazingatia, kuyasikiliza pamoja na kuyafanyia kazi. Tumalizie na sifa ya mwisho kwa haraka haraka. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Maana hii aya kuhusiana na Ibadur Rahman, inayatuhum bid-du'ai wat-tadarru'i lillahi azza wa jalla. Katika sifa za Ibadur Rahman ni kujali kumuomba Allah, ni wingi wa kumuomba Allah azza wa jalla, kunyenyekea kwa Allah azza wa jalla kwa kumuomba. Hii ni sifa muhimu sana ya kuzingatia ambayo kila Muislamu anatakiwa ajipambe nayo. Dua zimegawanyika sehemu mbili, kuna dua ya kuomba na dua ya ibada, wanaita dua ibada na dua masala. Kila khairi unayoifanya ina dua. Yani tumekaa hapa, kwa nini tumekaa? Tunatafuta radhi za Allah. Allah akituridhia ili atuingize peponi. Kwa hiyo hii ibada ina maana ya dua. Kwa hiyo kila ibada wanaita ni dua ibada, hata kama hujaomba moja kwa moja, lakini kila khairi unayoifanya lengo lako si upate radhi za Allah. Kwa hiyo kila ibada wanasema ni dua. Alafu kuna ile dua masala, dua ya kuomba kitu moja kwa moja. Ewe Allah, niruzuku kitu fulani, nilinde na kitu fulani, nijalie kitu fulani. Kwa hiyo Ibadur Rahman nafasi zote hizi mbili wanazifanyia kazi vizuri. Kwenye ibada wako vizuri, kwenye kumuomba Allah dua, hiyo dua masala pia wako vizuri, na wala hawana kiburi kwenye hili. Kwanza mimi nimuombe Allah nini sina? Afya ninazo, uwezo nao, mamlaka nayo, najiweza? Hapana. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kinai utakavyo kinai, lakini huwezi kukinai kumhitajia Allah azza wa jalla. Muislam daima dawama ni fakiri kwa Allah. Tuendelee kumwomba Allah, tuendelee kumlilia Allah, tumshtakie Allah, tukabidhi shida zetu na matatizo yetu kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Katika vitu ambavyo Allah anapenda kwetu ni dua, na Allah anafurahi anapomuona mja wake anamuomba. Aliwahi kusema mshairi, Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu. Allah anakasirika ukimwacha kumuomba. Allah anakasirika ukiacha kumuomba. Lakini binadamu kila unapomuomba ndo anakasirika. Allah kila unapomuomba maana yake anapenda, na kila unapoacha kumuomba ndiyo unamkasirisha. Mitume wa Allah azza wa jalla ni mfano mzuri katika kumuomba Allah. Kila lao walikuwa wanamshtakia Allah. Waliopata changamoto kwenye uzazi walimlilia Allah. Nabiullah Ibrahim alimlilia Allah, Rabbi habli minas salihin. Allah akamruzuku nani na nani? Ismail na nani? Na Ishaq. Tena aliwapata akiwa mtu mzima. Alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Ismaila wa Ishaq inna rabbi la sami'u ad-du'a. Nabiullah Zakaria Aliyepitia changamoto pia za kukosa mtoto ujanani tuseme, mpaka amekuwa mtu mzima hajakata tamaa. Anamwomba Allah amjalie mtoto, na Allah akamjalia mtoto ambaye ni Yahya. Kaf ha ya ain sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Angalia, ana mambo matatu katika hali ya kawaida, ukishakuwa nayo haya wewe kuzaa tena ni muhali, lakini hajakata tamaa, kwa sababu kwa Allah hakuna muhali wala zuhali. Qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba, anasema mifupa hii imeshachoka na kichwa kimejaa mvi. Ashakuwa mtu mzima huyu, kupata mtoto wapi na wapi tena, lakini hajakata tamaa. Anasema walam akum biduaika rabbi shaqiya, mimi sina bahati mbaya ya Allah ninapokuomba, najua utanikubalia. Kwa hiyo ninachokuomba nini? Wa inni khiftu almawali min warai wa kanat imraati aqira. Tatizo jingine hili, fahab li min ladunka waliya. Mke wake pia alikuwa tasa, hawezi kubeba ujauzito, lakini alimuomba Allah, fahabli min ladunka waliya, naomba unijalie mtoto mwema, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, atakayenirithi mimi na familia ya Yaqub kwenye da'wa. Waj'alhu rabbi radiya, na Allah mfanye mtoto huyo wa kuridhiwa, umridhie wewe na watu pia umridhie. Allah akampa Yahya. Anasema lam naj'al lahu min qablu samia, hapakuwa na Yahya kabla ya Yahya huyu. Dua. Kwa hiyo mlilie Allah azza wa jalla kwa hali yoyote ulionayo, usisubiri mpaka uwe na matatizo eh? Ukiwa na matatizo ndio unamkumbuka Allah, Allah naye anakuacha na anakusahau. Wa idha an'amna 'ala al-insani, hii ndio tabia ya binadamu sasa, sio nzuri hii. Wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bi janibi wa idha massahu ash-sharru fadhu du'ain 'arid. Mwanadamu mara nyingi tunapomneemesha anajisahau, hana muda wa kuomba, si baada ya swala, ndani ya swala, kabla ya swala, baina al-adhanaini, mwisho wa swala ya alasiri, kwenye tarawih na qiyamul layl, hana huo muda sababu anajiona yuko vizuri, lakini ngoja apate matatizo. Mpaka imekuwa siku hizi ukimwona mtu anaomba dua ndefu ni ishara kwamba ana shida huyo. Wale wanaobaki baki msikitini, Allah, machozi yanawatoka, unajua wana matatizo. Wasio na matatizo walishatoka zamani. Hapana, Muislamu hutakiwi kuwa hivyo. Kweli hata tukiwa vizuri hatuna jambo la kumwomba Allah? Kweli tumekamilika kwenye kila kitu? Abadan, hapana. Bado tunahitaji kumwomba Allah azza wa jalla, na dua ndiyo silaha ya mu'min. Dua ndiyo kinga madhubuti ya mu'min. Walladhina yaqulun, Allah hapa akatutajia mfano wa dua moja wanaoiomba Ibadur Rahman. Hii ni dua ya mfano, lakini kinachokusudiwa Ibadur Rahman ni wingi wa kumwomba Allah azza wa jalla. Dua ambayo Allah katutajia ya mfano, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Wanamuomba Allah hivi: ewe Mola wetu mlezi, hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, tujalie wake na watoto ambao watakuwa ni burudisho kwa macho yetu. Tujalie wake wazuri, yule mke ambaye ukimtazama hivi nafsi yako inapata utulivu. Na hii ni ishara ya mke mwema, idha nadharta ilaiha sarratka, unapomtazama hivi unafurahi. Mara nyingine wala si kwa uzuri wake, lakini kwa tabia yake na dini yake, kwamba hapa alhamdulillah nimepata mke. Lakini pia utujalie watoto wa sampuli hiyo, kwa maana watoto wema. Anasema Abdullah ibn Abbas, watoto ambao hawatakuwa washirikina bali watadumu kwenye taa ya Allah azza wa jalla. Unajua mara nyingine unaweza ukawa na mtoto alafu kila mtu unataka ajue kwamba mtoto wako huyo, mwanangu huyu, unatembea tembea naye. Lakini mara nyingine unakuwa na mtoto yani mwambie hata ukiulizwa babako nani usimtaje, sasa utaniharibia jina. Najuta kuzaa mtoto wewe. Sasa tumuombe Allah atupe watoto wa sampuli hii ambao wakisema babangu fulani, baba unasikia yes, hapa kweli nimezaa. Unaonaje mtoto wako ana miaka 12 ndio imamu anatusalisha salatu tarawih, alafu kisomo safi, yani hata akichelewa kutoka baada ya tarawih na wewe unakaa hapa hapa hutoki. Mzee mbona wewe ndiye anamsubiri mwanangu? Yaani wala huogopi kusema. Namsubiri mwanangu twende pamoja. Lakini kama mtoto wa ajabu ajabu tutakutana nyumbani na utaona leo. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Lakini mtoto mwema anatengenezwa na mke mwema.
Katika sababu za kibinadamu, unapotafuta mtoto mwema, anza kutafuta mke mwema. Usicheze bahati nasibu kwenye hili. Mwisho wa siku makadirio ni yake Allah, lakini utaratibu tuliowekewa, tafuta mke mwema, utakuwa na asilimia kadhaa za kupata mtoto mwema. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Jamani, hii dua kweli tunaiomba? Kama hatuiombi tuombe, hata kama mtoto unaye na mke pia unaye, endelea kumwomba Allah hii dua ili akutengenezee mkeo, akutengenezee kadhalika wanao. Katika vitu vinavyoleta furaha katika hii dunia ni pamoja na hivi viwili, mke mwema, mtoto mwema. Na katika vitu vinavyonyima furaha ni kukosekana hivi viwili. Kwenye mke mwema ukapata muovu, pasua kichwa. Kwenye mtoto mwema ukapata mtoto ambaye hana adabu, hasikii, ameshindikana, unapoteza kabisa amani. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Dua yao nyingine ni hii, waj'alna lilmuttaqina imama, na tufanye kwa wacha Mungu kuwa ni viongozi. Hii haina maana ya uongozi wa utawala, hapana. Viongozi ni maana watu wa kuigwa. Yaani tufanye kuwa ni wema kiasi ya kwamba wengine watuige kwenye huo wema wetu. Kwa hiyo dua hii wanajiombea wema katika nafsi zao, kwa wake zao na kwa watoto wao, Masha Allah. Lakini almuhim, Muislamu usiachane na dua katika kila hali. Uko kwenye raha, usisahau kumwomba Allah. Uko kwenye dhiki, usisahau kumwomba Allah. Kwenye dhiki utaomba dhiki zako akuondolee, lakini unapokuwa kwenye raha kuna vitu vingi unavihitajia: kumuomba Allah maghfira na msamaha, kumuomba Allah janna, kumuomba Allah afya na vitu vingine mbali mbali. Na nimalizie na vitu viwili. Kitu cha kwanza, imekuja katika baadhi ya athar kwamba anayemlilia Allah wakati wa raha, Allah ni mwepesi wa kumjibu wakati wa shida. Taarraf ila Allahi fi rahaa yaarifka fi shidda. Jitambulishe kwa Allah unapokuwa kwenye neema, jipendekeze kwa Allah, Allah atakuwa na wewe unapokuwa kwenye shida. Kwa hiyo Allah anapokunjulia na wewe kunjuka. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, wema uliofanyiwa na Allah na wewe wafanyie wema waja wa Allah. Ukija kukwama, Allah anakujua, anakusaidia. Inaelezwa kwamba Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam, na hii habari imetaja Ibn Kathiri kwenye kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya cha tarikh. Nabiullah Yunus alivomezwa na samaki, kisa maarufa kipo ndani ya Qur'an. Aliomba dua gani kule? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Malaika wakasikia hii sauti, wakamwambia Allah, ya Allah, sautun ma'rufun min makanin ghairi ma'ruf. Hii sauti tunaijua, lakini inapotokea sio kawaida yake kutokea huko. Allah akamwambia, ni mja wangu Yunus huyo, nimempa mtihani 1 2 3. Wakamwambia Allah, Yunus aliyekuwa anakutaja akiwa kwenye hali ya neema, tunaomba umsaidie, umuondoshee dhiki aliyonayo. Kwa hiyo malaika wakasaidia kumwomba Allah amuondoshee mja wake Yunus dhiki. Allah anatuambia falaula annahu kana min almusabbihin before lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Bakhti Yunus alikuwa anajipendekeza kwa Allah kabla ya kupata matatizo, alikuwa anamtaja sana Allah, anamsabih sana Allah. Hii imemsaidia. Falaula annahu kana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Kama asingekuwa katika wale wanaomsabihi Allah, engekiona cha mtema kuni, engekaa kwenye tumbo la samaki mpaka siku ya watu kufufuliwa. Lakini kwa zile subhanallah subhanallah, kabla ya kuingia kwenye hii dhiki, Allah akamfanyia wepesi kumtoa kwenye nini? Kwenye dhiki. Hii ni faida ya kumwomba Allah hata katika hali ya kawaida. Unapomuomba unapokuwa na dhiki, Allah anakusaidia, anakutatulia tatizo lako. Nukta ya kwanza katika zile mbili za kumalizia. Nukta ya pili, unapomuomba Allah azza wa jalla, kuna moja kati ya namna tatu za kujibiwa, na hii ni muhimu sana, sababu baadhi yetu tunaepuka ile miko ya dua kwa kususa. Nimeomba, nimeomba, huyu Mungu ana habari na mimi basi. Hapana. Mtume anasema yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, yaqul da'awtu da'awtu falam yustajab li. Mmoja wenu anajibiwa madamu hajafanya haraka. Na kufanya haraka ndio ile nimeomba nimeomba nimeomba, hamna kitu, basi mimi naacha. Usiache.
Allah anapenda anavyokuona unamlilia hivi, unamuomba. Anapenda. Au unafikiri Allah hakuoni? Unapoamka usiku unamlilia Allah shida zako, alafu unaona shida ziko pale pale. Unahisi Allah hajakuona? Allah hajakusikia? Hawezi kukutatulia? Si anaweza. Kwa nini anakuacha? Ana hikma zake Allah Azza wa Jalla. Na huenda katika hikma anapenda kukuona, kwa sababu akikutatulia mapema labda utamwacha. Lakini tatizo likiendelea kubaki, unaendelea kumlilia, unajitengenezea fursa mbele ya Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo imekuja katika hadithi kwamba mmoja wetu anajibiwa kwa njia moja kati ya tatu. Njia ya kwanza ni kupewa alichoomba. Kupewa alichoomba. Na baadhi ya wema waliotangulia walikuwa hawapendi hii njia. Sababu wanaona Allah nimemuomba akanipa nilichotaka. Asiponipa siwezi kujua amenichagulia nini kizuri zaidi. Na uchaguzi wa Allah kwangu ni mzuri kuliko uchaguzi wangu kwangu. Sijui tumeelewana? Lakini njia ya kwanza, umeomba gari, Allah amekupa gari. Umeomba utajiri, Allah amekupa utajiri. Umeomba watoto, Allah amekupa watoto. Hii iko wazi kwamba hapa kweli nimejibiwa. Lakini njia ya pili, umeomba kitu fulani, Allah hajakupa kile kitu, lakini akakuepusha na kingine kikubwa ambacho kilikuwa kikusibu kama si hiyo dua uliyoomba. Inawezekana unamuomba Allah siha, afya, nini na nini. Ikatokea siku umekaa msikitini hapa, wewe ndio wa mwisho. Kidogo tu simu ikaita ukatoka. Ile unafika nje gorofa lote linaporomoka. Huenda Allah akakutoa kwa zile dua zako nyingi ulizokuwa unaomba huko nyuma. Huwezi jua. Almuhim, njia ya pili, unaomba hiki, Allah hakupi hiki, lakini anakuepusha na kingine ambacho lau kingelikusibu kingekushughulisha sana. Hii ni njia ya pili. Njia ya tatu, Allah hakupi ulichoomba wala hakupi badala yake, lakini anakuandalia malipo yako siku ya Kiyama. Kwa sababu ad-dua ni ibada, na kila tunapofanya ibada tunafanya ibada kwa matarajio ya kwenda kupata ujira na malipo mbele ya Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo kwa namna yoyote usikate tamaa kwenye dua. Cha msingi kuzingatia adabu za dua. Jambo muhimu sana hili. Kwa sababu kuomba hata kibinadamu kuna utaratibu. Unataka kuomba kitu kwa mkuu wa mkoa kuna utaratibu. Unataka kuja kuomba kitu msikitini kuna utaratibu. Unataka kuomba kitu kwa kiongozi kuna utaratibu. Na unapokwenda kinyume na utaratibu una haki ya kunyimwa. Kwa hiyo hata kwa Allah kuna utaratibu. Zingatia huo utaratibu, alafu taraji malipo au kujibiwa kwa namna yote kati ya hizi tatu. Nimalizie nukta moja kwenye huu utaratibu. Allah anaombwa, haimbiwi. Sawa sawa. Allah anaombwa, Allah haimbiwi. Mara nyingine kwenye swala hizi tarawehe, imamu anaposwalisha witri inapofika sehemu ya dua, waombaji wengi huwa wanamuimbia Allah badala ya kumuomba. Sijui mmenielewa? Hamjanielewa? Haya. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Hizo nini? Hii Qur'ani kwani? Hii si dua? Wewe binadamu unaweza ukamwomba hivyo? Mheshimiwa bosi mkubwa, nikuja kwako na matatizo. Ingekuwa tumeelekezwa tuombe hivyo ingekuwa sawa. Kama tulivyoelekezwa tusome Qur'ani, Laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an. Kwenye Qur'ani mtume kaelekeza soma kwa kughani kwa namna hii. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qur'ani inatakiwa usome hivyo. Usisome kama gazeti alhamdulillahi rabbil alamin. Soma kwa sauti nzuri kwa kughani. Lakini kwenye dua tumeelekezwa wapi tughani? Hebu nisaidieni. Tumeelekezwa wapi? Mtume gani kafundisha? Tunajua kuna maimamu wakubwa wanafanya hivyo, lakini basi tupate angalau dalili, tupate utulivu kwamba mtume kaelekeza dua pia tuighani. Kama hatujaelekezwa tunamuimbia Allah, sisi hatumuombi Allah. Sema tu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mbona tunapoomba kawaida hivi nje ya sala tunaomba tu vizuri, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Lakini tukiwa ndani ya sala inabadilika, rabbana atina fid dunya hasana, wengine amin, yani ile amin ya kulia, wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Unaika na ghunna nzito pale.
Lakini nje huko hauombi hivyo. Nje tunakwenda tu vizuri, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mbona hatughani zile adhkari nyingine, subhana rabbiyal a'la unapokuwa umesujudu, au subhana rabbiyal azim? Tunazisomaje zile? Si kawaida tu, eh? Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, rabbana walakal hamd. Kwa nini kwenye hii dua, na hizi zote ni dua hizi, rabbana lakal hamdu hamdan kathiran mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd, ahlu ath-thana'i wal majd haqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd, allahumma la mpaka mwisho. Hatuzighani, tunaomba kawaida. Kwa hiyo hata dua unatakiwa uombe kawaida ndani ya swala na nje ya swala. Na mimi nitaendelea kuamini hivyo mpaka mtakaponiletea dalili kwamba Mtume kafundisha hata dua tutetee. Nikipata hiyo dalili hata sasa hivi nitabadilisha msimamo. Kwa hiyo hii ni katika kukosea kwenye dua, kwenda kinyume na adabu za dua. Ziko nyingi zinazozungumziwa kwamba ni adabu za au ni kuvunja adabu za dua. Lakini kadhalika miongoni mwa kuvunja adabu ni kuomba kitu ambacho ni kinyume na utaratibu wa Allah, kinyume na utaratibu wa uumbaji wa Allah. Yaani wewe Allah amekujalia mwanamume usema ya Allah nijalie nisiwe na uwezo wa kuoa kwa mfano, ili ushughulike tu na ibada. Sasa kama wanaume wote wataomba hii dua, itakuwa kuna nini tena? Jamani, hii itakuwa iko sawa kweli? Kwa hiyo ukiomba kile kitu ambacho ni kinyume na utaratibu, wanasema hii pia itakuwa unamkosea nani? Allah Azza wa Jalla. Na hii ni katika al-i'tida'u fi du'a. Nimalizie na jambo la mwisho kati ya mengi ili tupate mukhtasar. Leo tumetumia muda mpaka tumepitiliza. Ni kumuomba Allah awaangamize makafiri wote. Hii dua pia sio sawa, kwamba Allah waangamize makafiri wote tubaki waumini tu. Imekaje hii? Sisi ni umma wa mwisho jamani. Usije ukanipeleka kwa Nabiiullah Nuh, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafar. Aliomba hii baada ya kuambiwa hawa waliopo wote hawezi kuamini hao. La yu'mina min qaumika illa man qad aman, aliambiwa hivyo. Hawa walioamini ndio basi, hawa ambao hawajaamini hawaamini tena. Sasa sisi uombe Allah waangamize makafiri wote, kwani umeambia hawataamini tena waliobaki? Na ile hali kila siku watu wanaslimu. Kwa hiyo nataka tusiongezeke. Hii ni hatari ya kwanza, unapomwomba Allah waangamize makafiri wote na ile hali bado kuna fursa ya watu kuslimu, unakuwa umekosea kwenye nukta hii. Lakini nukta nyingine, huu mlango wa jihadi pia utakuwa umeufunga. Wal jihadu madhin ila yaumil qiyama. Maki makafiri kama hakuna hata mmoja, hata mlango wa jihadi ule unakuwa hauna maana tena, si ndio? Lakini kubwa na la mwisho, kiyama kitasimama juu ya watu waovu, sio waumini. Ile paragumu lile la mwisho, watakuwa waliobaki ni waovu. Waumini watakuwa walishafariki zamani. Imekuja katika hadithi ambayo imeipokea al-Imam Muslim kwamba akhiru zaman, kinapokaribia kiyama, yab'athu Allahu rihan, Allah atatuma upepo laini, upepo mpesi. Kila anayevuta hewa ya upepo huo katika waumini atafariki. Wayabqa shiraru lkhalqi wa alayhim taqumu saa, wanabaki watu waovu na kiyama kitasimama juu ya hao waovu. Sasa unasema wote waangamie, maki kiyama kisisimame, sio? Qala alayhi salatu wassalam, la taqumu saa hatta la yuqala fil ardi Allah Allah, hakitasimama kiyama mpaka ifike wakati juu ya ardhi jina la Allah halitajwi tena. Maana waumini hawapo, waliobaki ni waovu. Si vibaya kumwomba Allah waangamize aina fulani ya waovu. Allahumma qatilil kafarata alladhina yasudduna an sabilik wa yukadhibuna rusulak wala yu'minuna biwa'dik, ewe Allah waangamize makafiri ambao wanapambana na dini yako. Hapa inakuwa ni kundi fulani la wapambanaji, hakuna ubaya, lakini unamuomba Allah waangamize wote, hiyo dua sio sawa. Hizi ni sifa nane za Ibadur Rahman kwa mukhtasari, tuzitaje kama tulivyoanza nazo, na nyinyi mtanisaidia kwenye hili. Sifa ya kwanza, as-sakina wal-waqar wat-tawadhu lillahi wal-ibadi, ni wapole na watulivu wanapotembea, lakini pia wanapozungumza wanakuwa ni wastaarabu. Hii ni sifa ya kwanza, imebebwa na kauli ya Allah, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sifa ya pili, wanazihifadhi sala ikiwa ni pamoja na sala za sunna, miongoni mwa hizo qiyamul layl. Sifa hii imebebwa na kauli ya Allah, walladhina yabituna lirabbihim sujadan Wa qiyama. Sifa ya tatu, wanaogopa sana adhabu ya moto, wanamuomba Allah waepushe na hiyo adhabu. Sifa hii imebebwa na kauli ya Allah, walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Sifa ya nne, tawassutuhum fi nafaqa baina al-israf wat taqtir, kwenye matumizi wako kati na kati, hawafanyi israfu wala hawafanyi ubakhili. Sifa hii imebebwa na kauli ya Allah, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Sifa ya tano, bu'duhum an kabairi dhunub wa adhaimi al-itham, wanajiepusha na madhambi makubwa. Sifa hii imebebwa na kauli ya Allah, walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaqqi wala yaznun. Sifa ya sita, wanajiepusha na vikao vya batil na munkar. Sifa hii imebebwa na kauli ya Allah, walladhina la yashhaduna zura wa idha marru billaghwi marru kirama. Sifa ya saba, wanayatukuza maneno ya Allah na kuyafanyia kazi. Sifa hii imebebwa na kauli ya Allah, walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana. Sifa nane na ya mwisho ya kwenu hiyo, ya nane na ya mwisho, الدعاء، inayatuhum bid-du'a wat-tadarru'i lillah, wanajali sana masala mazima ya kumlilia Allah na kumwomba Allah azza wa jalla. Sifa hii imebebwa na kauli Allah, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Hapa sifa nane tayari zimekamilika, ni nyepesi na naamini sifa hizi kila mmoja wetu anaweza kuziishi. Tumuombe Allah azza wa jalla tufanyie wepesi, tujipambe na hizi sifa za waja ambao wameitwa kuwa ni ibadur rahman, na Allah tujalie miongoni mwa hao wanaoitwa ibadur rahman. Ukisoma suratul Furqan mwishoni huku Allah anamalizia na vitu vizuri katika malipo, anasema ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Watu wenye sifa hizi ndio watakaolipwa pepo za juu kwa subra waliokuwa nayo katika dunia na kujipamba kwa hizi sifa nzuri, na peponi watapokewa kwa salamu na amani. Allah tujalie miongoni mwa hao watakaoingia peponi na kupokewa kwa salamu na amani, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Leo itakuwa tumefunga chapter hii ya sifatu ibadi arrahman, tumezigusagusa walau kwa mukhtasar. Kesho insha Allah taala tutazungumzia kwenye majlisi ya kesho walau kwa mukhtasar pia mambo yanayohusiana na zakatul fitri. Kesho kutwa kama itakuwa sio Idi, tutakuja kuzungumzia adabu za al-Eid. Kwa hiyo tumesaliwa na mada mbili, kama tutakuwa na siku mbili. Allah atupe taufiki. Japo la haraka haraka, leo ni Ramadhani 28, ule wakati wa ruksa sasa wa kufaa kutoa zakatul fitri tayari mlango wake umeshafunguliwa kuanzia leo. Kwa yule ambaye anajihisi anataka awahi sana, ruksa ipo, japo kesho tutakuja kuzungumza, lakini leo tunagusia hili kwamba tayari ruksa ipo kuanzia leo, kwa sababu ruksa inaanza siku mbili au moja kabla ya Ramadhani kumalizika, na siku mbili au moja ni kuanzia mwezi 28. Lakini kesho insha Allah taala tutakuja kuyaona haya kwa undani wake biidhnillah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khaira.